Simba dhidi ya Al Ahly mtanango robo finali ya kwanza kabisa kombe la AFL African Football League, mtanange ambao unapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso. Kwa mara ya kwanza historia inakwenda kuandikwa. So katika pita pita zangu za hapa na pale, unajua vibe ni kubwa, watu ni wengi ambao wanakuja kutizama. Sasa hivi tutazungumza na wewe saa 8 almost saa 9 kasoro. Watu ni wengi kama ambavyo unatizama katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Niko na mdogo wangu hapa, nimekutana naye kwenye harakati za moja na mbili. Bana, huyu ana kipaji kikubwa sana of course. Sasa yeye atatueleza ni nani and then ameanzia wapi talenti yake na amejigundua talenti yake imetokea wapi na vitu kama hivyo, au sio? Fuatana mimi. Wewe inakuwaje?
Poa kama kawa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Mtamlisho.
Mrisho, kutokea wapi?
Yeah. Kutokea Kigogo pale.
Kigogo.
Yeah.
Bana, aina ya uchezaji wako ni tofauti kabisa na watu ambao wanaweza wakafikiria. Umri wako hauendani na kitu ambacho unakifanya hapa kwenye stage. Nini umejifunza wapi na ilikuwaje?
Mimi nimeanza kuangalia kina Ronaldinho, kina Ronaldo, lakini nikasema wenyewe ni watu kama sisi, kwa hiyo nikaamua nijifunze na nikaweza.
Ulianza kujifunza wapi mpira ile ya nini wanaita sijui sembo, ile mpira ya kufunga funga?
Yeah, nimecheza sana. Ndio mifula. Baadaye nakuja nikachukua gozi nikajaribu na nikaweza.
Talent yako ulijuaje kwamba bana mimi na kipaji hiki, kuna vitu vingi vya kufanya, ungeweza kuwa fundi mechanical na vitu kama hivyo. Wewe ulijuaje kwamba mimi talent yangu iko kwenye mpira hapa?
Cause yani ni kitu ambacho nakipenda tokea mdogo, kwa hiyo nikaamua ni chini nijifunze, niweke jitihada kubwa na nitafanikiwa.
Umeshawahi kuwaza pengine kucheza mpira ukafikia katika malengo makubwa kama kina Samatta kina nani huko?
Yeah, nishai kuwaza but changamoto zipo, labda kuna labda sehemu kama shule nini, connection mbalimbali, lakini nishai kuwaza kitu kama hicho.
Unasoma?
Yeah, nasoma cha sita.
Kidato cha ngapi? Mwalimu shuleni kule wanajua talent ambayo uko nayo?
Wanajua.
Wazazi wenyewe wanashiriki vipi kukuza kipaji chako?
Wazazi wanajua. Wazazi wanashiriki japokuwa hali yenyewe ya kimaisha sio nzuri sana, lakini wanajitahidi kwa kiwango chao.
Vifaa pengine inawezekana ni changamoto kubwa kwako wewe, una afford vipi kununua kama mpira, viatu na vitu kama hivyo?
Vifaa kama vifaa labda nikipewa labda mfano ile ya shule nikiweka nanunua mimi mwenyewe, yani inakuwa hivyo, lakini changamoto iko labda vifaa ndo kama hiyo kama ipo.
Umeshawahi kuanza kwenda kwenye academy pengine kufanya mazoezi kwa ajili ya kupata club ya kuchezea?
Nishawahi, ila kwa sasa hivi namalizia bado form 6 na nadhani nikimaliza form 6 itakuwa vizuri.
Unacheza, wengi ambao wanafanya vitu kama hivi unakuta kwenye performance ya uwanjani unakuta iko slow sana. Kwako wewe ikoje?
Mimi kwa mimi yani niko sawa. Kwa nini? Yani niko sawa sehemu zote kwa sababu najitahidi, nafanya mazoezi ya freestyle na nafanya mazoezi ya football.
Na okay. Kwa Tanzania hapa role model wako katika mpira ni nani na kitu gani ambacho unajifunza kwake hasa?
Hapa kwa Tanzania wachezaji wa sasa hivi kuna kina Skudu Makudubela wanaocheza, wanafanya freestyle, wanafanya na mpira, wakina Mohamed Hussein, kina Chama ndio ambao ni model wangu.
Umeshawahi kukutana na mchezaji yoyote wa klabu kubwa na ukazungumza naye kuhusiana na kipaji ambacho uko nacho?
Kwa yani kukutana na mchezaji sijawahi, ila na mpango hiyo hapa kama ikitokea nitaonana naye.
Okay, nyumbani ni wapi kabisa?
Nyumbani kabisa ni Tabora.
Tabora. Na huku Dar?
Kudaa nipo tu kwa kakaangu.
Yeah. Tunaendelea, tumerudi tena.
Nitakuwepo yani. Nitakuwepo mpaka nikamaliza form 6 nitakuwepo yani.
Yanga wanakatakata kweli umeme, wanakamata kamata nyaya zetu, tutapiga tu.
Okay, sasa mfano ukihitaji mtu akihitaji kufanya kazi na wewe anakupata kwa namna ipi? Au kipaji chako unakitumia kawaida tu sio kwa ajili ya biashara?
Alafu pia kuna mdau pale, si ndio?
Na kitumia kwa ajili ya biashara, mfano matangazo, iwapo kama kuna matangazo yoyote nipo.
Mpe mkononi, mpe mkononi, mpe mkononi. Kuna mdau pia anampa zawadi mshikaji, au sio? Anampa dogo pale zawadi safi sana.
Pia napatikana kwa mitandao ya kijamii kama Instagram mrisho_killer au namba za simu kama
Unajua ukiwa na kipaji, si ndio? Mtu akikiona Hata wewe, si ndio?
Na alikuwa anaona aibu,
namba za simu 0784 65 37
Ye.
tukamwambia panda juu, oh
94.
Panda juu,
chini,
Kama
anataka chini yo.
panda juu.
kuna academy
Yeye anapenda chini.
inahitaji kukutafuta kwa ajili ya kwenda
Ukienda YouTube sasa hivi unamkuta live.
Yuko live pale, au sio?
kufanya mazoezi na kama club, uko tayari?
Yeah. Sisi tuliona kabisa kwamba juu ndo kuna kila kitu, si ndio?
Yeah, niko tayari.
Una mawakala
Chini inategemea, si ndio?
Mawakala hapana bado.
Na wewe ukampeleka juu,
Mimi nikampeleka juu pale.
au sio? Okay, poa, hamna noma. Tulikuwa
ukampandisha
Angalia na yule amekanyaga.
tunapiga story na mdogo wetu kuhusiana na talent ambayo
akakanyaga kaja
Kaiona goli akaipitia mtu.
yuko nayo. By the way, ana kipaji kikubwa cha kuchezea
Hebu ishike,
Ngoja
mpira.
manake huwa ashikage la noti
Ball control imekaa kabisa. Kama ambavyo amesema, unaweza
kabisa.
au ili kapokote.
ukamtafuta ukapiga naye story kuhusiana na wapi utampata, lakini pia kuzungumza naye kibiashara kuhusiana na kazi, kuonesha hivi matamasha,
Wewe sema utulie. Baada ya nyimbo mbili tatu, si ndio? Tuna jambo letu pia, au sio bwana? Hii
Tukae mkao kula.
lakini pia ndoto yake ni kucheza mpira.
tukae mkaa kula jamani.
Kwa hiyo bado anaendelea kufanya mazoezi na vitu kama hivyo.
Wakati kama napita sasa hivi karibu sana kama TBL.
Endelea kusalia Bina TV na Bongo Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na dogo huyu ama kijana
Tanzania Breweries Limited.
Tukiwaletea vinywaji vyetu vyenye ladha nzuri kabisa.
huyu mwenye talent kubwa kabisa kwa ajili ya mpira. Mimi ni Voice of Siraj, I'm out.
Leo tuko na Light.
Tuko na Safari.